Mafunzo ya leo tumelenga zaidi wafanyakazi katika maeneo ya viwanda vya nondo katika kutengeneza nondo, na lengo kubwa ilikuwa ni kukumbushana tu kwamba kazi ambazo kwamba zinafanyika ni hatarishi sana, na kuhakikisha kwamba kampuni au kiwanda chenyewe kinafanya kila njia kuhakikisha tu ya kwamba tunazuia ajali zozote ambazo kwamba zinaweza kutokana na shughuli za utengenezaji wa nondo. Na wengi wa watu ambao kwamba wamehusika katika haya mafunzo na mafunzo tena mengine katika viwanda vya nondo ni wale wafanyakazi moja kwa moja pamoja na wasimamizi wao wa maeneo yao ya kazi. Malighafi mojawapo ambayo kwamba wanapokea huwaga ni chuma chakavu, na kama tunavyojua chuma chakavu kuna kuwepo na vyuma vya aina mbalimbali, na swala kubwa ambalo kwamba tunaliona sasa hivi katika viwanda vya nondo kwanza ni utaratibu, kwa sababu kwamba chuma lazima kwamba kije kiyeyushwe. Chuma kikishayeyushwa kinakuwa kama uji, na maana kwamba kama ni uji wa moto. Sasa kitendo cha kuja kuchukua kwanza chuma chakavu uanze kukiyeyusha, ina maana kwamba joto katika lile eneo la kazi linakuwa kwamba ni la juu sana. Halafu katika kumimina ule uji, katika kuja kupata ile nondo ya size unayohitaji au kwamba chuma ambacho unachokihitaji, pote pale utakuta kwamba kupokea nondo kwamba mfanyakazi anaweza kuja akaumia.
Napenda kutoa shukurani kwa OSHA kulingana na mafunzo ambayo wameyatoa leo kwa wafanyakazi wetu pamoja na sisi viongozi wa kampuni ya PNP Industries. Tunashukuru, ilikuwa ni mafunzo mazuri sana yanayojenga kutufanya tuboreshe mazingira yetu ya kazi na usalama katika maeneo ya kazi, na tumeyafurahia na wafanyakazi wameyapokea vizuri, wameyaelewa, na natumai kwamba yatatujenga katika siku zinazokuja tuweze kuepukana na changamoto zinazotokea katika maeneo ya kazi haswa za ajali kulingana na mafunzo haya ambayo yametolewa leo na OSHA. Kwa hiyo tunashukuru na tutaendelea zaidi kujirekebisha na kujifunza katika siku zijazo.
Tunashukuru mafunzo yao na imani yatatusaidia kututoa hatua moja kwenda nyingine kwa ajili ya usalama wetu kazini, kutokana na kazi zetu viwandani vinakuwa kazi zetu ni hatarishi. Kwa hiyo tunashukuru kwa mafunzo tuliyopata kwa siku hii ya leo, yatatusaidia kutoka kwenye giza tulokuwa nalo la kutokuwa na elimu, na sasa hivi na imani tumepata elimu kidogo katika utendaji wa kazi, kwamba ni kipi kitu hatari, ni kipi kitu ambacho ni salama, na uelewa zaidi wa jinsi ya matumizi ya vitendea kazi kazini.
Leo tumejua na ugeni kwa ajili ya kufahamishwa usalama kazini, na tulikuwa na semina kwa ajili ya kutuelekeza jinsi ya kujilinda ukiwa kazini. Bahati nzuri kidogo maelezo waliotufahamisha tumeyaelewa na tutafanyia kazi kwa jinsi walivyotuelewesha jinsi ya kuwa salama kazini.